Udh'hiyah lazima awe achinjwe baada ya swala.
Naam.
Na tunaambiwa katika sunna za kwenda Idd-ul-Adha mtu hafai kula mpaka baada ya swala. Pengine huyu akawa na hofu akasema baada ya swala anataka kuja kumuonja yule mnyama wake, akamchinja kabla ya swala, anakuwa anapata thawabu ipi?
Huyo kama ni mtu jahili haelewi, aelimishwe. Ambiwe yule mnyama sasa si udh'hiyah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha aliyochinja kabla ya kuswali amchinje mnyama mwingine mahala pake, kwa sababu ukimchinja mnyama kabla ya kuswali, fa inama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, tunasema ni kitoweo, ni mtu amewapa familia yake. Kwa hivyo huyu aliyochinja kabla ya kuswali kwa kusudia kitoweo tu aje ale, basi haina neno, lakini achinje mwingine sasa wa udh'hiyah. Pengine mtu ana njaa, nikitoka Idi nitakuwa na wageni na pengine udh'hiyah itakuwa haijaiva, akachinja mnyama mwingine, atamchinja kama kitoweo, kisha baadaye akitoka kuswali Idi atachinja mwingine ambaye ni udh'hiyah, hamna neno. Naam.
Bila shaka atakuwa na muda, kwa sababu ayam tashrik bado itakuwa inamngoja, atakuwa na muda.
Atakuwa na muda.
Yes, atakuwa na muda.
Na unajua Ramawa kuna watu.